Okay, hello everyone. My name is Bright Akila. I do Bachelor of Science in Computer Science.
Hello everyone, my name is Mark Muga. I am pursuing Bachelor of Education. And
Yeah. Miss Fresher, pia umesema umetoka Busia.
Yes, I'm from Busia.
Akila and then Mark na Akila.
High school I went at Nangina Girls in Busia, and huko sikuwa active sana. Si tulikuwa hiyo class ya COVID, tulisoma for 3 years, so hatukuwa na a lot of extracurricular activities, but I was very passionate about modeling. But yeah, venye nilifika huku, when I did find the modeling club, I joined it, and I'm very grateful that nime win the crown sahi.
Modeling, you have to specify a certain area interested in.
So personally, I'm very much interested in youth empowerment because a lot of youth wanasoma, like wakitoka huko nje, they don't know what to do, where to begin. But I'm sure like we can create the opportunities. Kama hizo opportunities haziko, sisi kama youth tuta create the opportunities. Na yeah, I will research about it. Nita look for many people in the field to advise me on how to go about that, and I'm very sure that we can create opportunities for our youth.
Okay, let me turn to Mr. Fresher. Aniambie, yeye amesema yeye ni veteran kwa hii field, amekuwa kwa field, amefanya some, akona experience before. So what do you think about wale wenye wanasema kuingia modeling sometimes kama mwanaume, they have their own perspective? What do you have to say about it?
According to me, naweza sema modeling agency it is so hard. So maybe hata unaweza ingia stage uanguke. I think for male wanaonanga as in hii ni kitu ingine yenye madems ndo wanafaa wafanye, lakini for male I think inakaa tu awkward, yani male ataka kuingia runway, lakini wewe kuja tu runway, usiogope runway. Runway, I think madems na maboy wana walk different, so hakuna venye mimi nitasimama ndani ya runway nianze kushika kiuno, nianze unaona hiyo hapo ni different. Lakini unajua sasa sisi ni male, so male unatembea kama mwanaume, lakini sasa kuna ile yenye unatembea kama a model, it is different.
And do you believe modeling is expensive?
Yeah, I do believe modeling it is expensive because attires are so expensive, too much, too much expensive. But ukiingia runway alafu uanguke, kichwa tu inakuumanga juu umetoa pesa, umenunua attires, unaona, so
So modeling na aviator ni kitu moja because naweza invest niende niweke pesa yangu kwa attire, ni prepare myself for the stage. Nasikia mnakuanga na mpaka wenye wanawadress kuingia stage walipe, then niende pale nianguke, hiyo pesa impotee. So ni modeling na aviator ni kitu moja.
Unajua mimi nashukuru Miss Pwani, unajua alituambia usispend sana juu pesa itakuwa ile ile mingi sana. Ukispend sana na pesa haitatoka ile mingi, so we be yourself, ukuje na kitu unique, lakini usispend sana. Lakini pia modeling it is not like a aviator. Modeling inalipa huku nje. Mfano fashion hii ya modeling unapatiwa nguo unaenda ku advertise, unajua hiyo unalipwa, hiyo unalipwa. Lakini sasa hii kuna pageantry. Pageantry nayo ni expensive. Pageantry ni ule mwenye unatafuta manguo wewe mwenyewe, unaona, sio unaingia stage, so it is expensive. Pageantry nayo ni expensive, lakini ya fashion, fashion is not expensive. Fashion tu unapatiwa nguo, ndio una showcase nguo, so unaona.
Naona mshaanza kunipoteza na kati ya pageantry na but sasa we shall come, tutakuwa na more shows to discuss on matters modeling, matters campus lifestyle, na maybe your last task, yani swali ya mwisho, joining campus, kuja course kutoka Busia. Nimesikia you are very proud. Nyinyi wote ni wa Busia. For the first time naona Mr. and Miss Fresher Pwani University are from Busia County.
So maybe do you have it very hard settling at the coast kutoka?
First of all, hadi last year Miss Fresher alikuwa Busia, alikuwa tu wa Busia.
So what is the secret na watu wa Busia?
So
Maybe mtuambie.
watu wa Busia mnajituma.
So mnasema nyinyi mnajituma more than us ama?
Hapana, hadi hata nyinyi pia mnajituma, lakini unajua sasa Busia kuna hizo, yani kuna hizo modeling. Yeah, I think Busia kuna, yeah,
So Busia County wameinvest sana in mambo na modeling compared to other regions na counties.
Busia na Kisumu, I think so.
They empower the youth through modeling. Oh, that's great. So it is something like, seme aje, ni luck. Last year ilikuwa Busia, this year is Busia. So tuki study trends, kama ni betting, next year naweza wekea Busia sure bet.
100%.
100% Busia. Okay, thank you for your time. Maybe one a parting shot from you and a parting shot from you, then tumalizie. Unampea haraka aje? Ladies first, nasemanga hivyo, lakini sometimes pia. Okay, and tupate a parting shot from you.
Okay, so first of all, I would like to thank you guys for interviewing us. It was such a pleasure. Yeah, tume have a great time and I hope vitu zenye tume emphasize hapo zitafikia huko shule and they'll put them into consideration. Yeah.
First of all, thank you for the PUSA fraternity. I think walifanya ile kitu better 100%. And then next thing, naweza sema asante kwa matrainer wangu, unlike Nasra, kuna nini, kuna mwingine hapo anaitwanga, I think nimesahau jina yake. I think hao walifanya better. And then Mr. and Mrs. Pwani hao pia at least walifanya kitu better. And then lastly but not least, if you get mamangu, I really love you. Thank you for the support. Bye. Ungekuwa huko hata tu nikiwin, I think ungekuwa huko hata ungefurahia. Asanteni.
Thank you very much. This is Pwani University Students'Media, Pwani Chronicles Season 1. Thanks.